Karibu na tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo leo hii ni siku ya walimu duniani, ambapo kwa walimu wa mkoa wa Dar es Salaam wao wametakiwa kuwa wavumilivu wakati huu ambapo serikali inaendelea kutatua changamoto ambazo zinawakabili walimu hao hususan mazingira yao ya kazi. Hayo yamesemwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge wakati akimwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya walimu duniani kimkoa.
Mnaona tumeboresha na tunaendelea kuboresha sehemu ambazo wanafunzi wanasomea madarasa, kuhakikisha tunajenga madarasa ya ziada. Tunaendelea kuhakikisha tunatatua kero za ofisi za walimu. Nyie ni mashahidi, mwaka hadi mwaka serikali imeendelea kuongeza bajeti ya elimu, na mtakumbuka ni hivi tu mwezi mmoja au miwili uliopita, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI alielekeza na alieleza serikali inatoa ajira mpya na nyingi kati ya hizo ni ajira za walimu. Kwa mimi niseme tu hili, tuna imani kabisa siku hadi siku tunaendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi. Ukisema madai ya likizo, mimi ni katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam, ndiyo kiongozi wa majukumu au shughuli za serikali katika mkoa huu. Madai ya likizo, mimi napenda nitoe maagizo. Hili ni swala la kisheria, ni swala la haki. Nyie kupewa kulipa madai yenu ya likizo mnapokwenda likizo si fadhila, ni haki yenu. Ninaagiza, na hili ni agizo la serikali. Serikali iliagiza tusilimbikize madeni, tusizalishe madeni mapya. Sasa mimi naagiza kwa sababu ni utaratibu wa kisheria na ni haki kwa mfanyakazi anapofanya kazi katika kipindi kilichoelezwa na sheria, lazima aende likizo. Kuanzia sasa, wakurugenzi, waajiri, hakikisheni mnalipa madai ya wafanyakazi wanapokwenda likizo. Ninaagiza kwa sababu serikali tumeshatoa tamko, tusihamishe wafanyakazi bila kulipa maslahi haki zao za uhamisho.